Haleluya, Bwana Yesu asifiwe tena. Na ni mfululizo wa somo letu la sadaka, maeneo muhimu ambayo unatakiwa uyatolee sadaka. Video iliyopita tuliangalia maana halisi ya sadaka, na nikasisitiza kwamba sadaka yoyote unayoitoa itoe kwa moyo wa kupenda na wala si kwa kulazimishwa na mtu yeyote yule. Sasa eneo la kwanza kama Mkristo ambalo unatakiwa ulitolee sadaka kwa uaminifu ni sadaka ya kuingia malangoni mwa Mungu. Yaani unapokuja kanisani, angalia maelekezo ambayo Mungu aliyaelekeza juu ya sadaka ya namna hiyo. Kumbukumbu la Torati 16 ile fungu la 16 hadi 17. Maandiko anasema hivi: wanaume wenu wote lazima wajitokeze mara tatu kwa mwaka mbele za Bwana Mungu wenu mahali atakapopachagua. Angalia, mahali atakapopachagua. Maana yake ni nini? Eneo hilo ambalo unaabudia ndilo ambalo Mungu amepachagua uipeleke hiyo sadaka yako. Eneo ambalo upo unaabudia, unasali, ndipo ambapo unatakiwa uipeleke hiyo sadaka. Angalia, kwa ajili ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya majuma na sikukuu ya vibanda, hakuna mtu atakayejitokeza mbele za Bwana mikono mitupu. Unaona maelekezo, huu ni mfumo, this is a system. Anasema hivi, asiwepo mtu yeyote yule ambaye atajitokeza mbele za Bwana akiwa mikono mitupu. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anakielekeza vizuri, na unajua Mungu anajua kila kitu, anajua hali ya vipato vyetu, anajua uchumi wetu kabisa kabisa, anajua jinsi ambavyo amekubariki, jinsi ambavyo amenibariki, na tunatofautiana hata viwango vya baraka, namna ambavyo Mungu ametubariki. Akaendelea akasema hivi, kila mmoja wenu ni lazima alete zawadi. Sadaka hiyo lazima alete zawadi, sadaka. Lakini anasema hivi, kulingana na jinsi ambavyo Bwana Mungu wenu alivyowabarikia. Kwa maana nyingine, kulingana na hali ya kipato chako, kulingana na hali ya kipato chako. Kwa hiyo ule uchumi wako au kile kipato chako unachokipata, unachukua kidogo, unampelekea Mungu zawadi kulingana moyo ambavyo umependa umpelekee hiyo zawadi. Kwa hiyo unaweza ukachukua kiasi fulani kati ya vile ambavyo Mungu amekubariki, unaenda nacho kwenye ibada. Na hii sadaka tunasema kwamba ni sadaka ya kuyaingia malango ya Mungu. Ni sadaka, ni zawadi unayompelekea. Kwa nini? Nimetafakari sana ile andiko kwamba kwa nini Mungu anasisitiza sadaka namna. Hebu fikiria kama kuna mtu unaenda kukutana naye ambaye unamheshimu, au unaenda iwe ni kwake au ni wapi, kuna zawadi ambayo utampelekea. Hautaenda mikono mitupu. Unaona aibu kwenda mikono mitupu kwa sababu ni mtu ambaye mna mahusiano ya karibu. Mungu wetu anapokuwa na wewe, au Mungu tunavyohusiana naye, kwa kile kiwango chetu cha mahusiano na Mungu wakinaamua pia hata aina ya sadaka ambayo wewe unaipeleka. Kwa ukiwa una mahusiano mazuri na Mungu, moja kwa moja huwezi kwenda mbele za Mungu ukiwa una chochote. Lazima utatafuta kitu cha kwenda nacho mbele za Bwana. Na unapokuwa umeenda na zawadi mbele za Mungu, unasema kabisa, Mungu, asante kwa kunibariki, asante kwa kuniinua, asante kwa kunipa hivi ambavyo umenipa. Kati ya hivi ambavyo umenipa, nimechukua kiasi, nimekuletea kama zawadi. Nimechukua kiasi, nimekuletea kama zawadi. Lakini pia ni sehemu ya ibada. Unasema, Bwana, asante kwa kunifanya niweze kukuabudu. Hebu fikiria, ni wangapi ambao hawaingii kanisani? Ni wangapi ambao wanateswa na uzinzi? Ni wangapi ambao wanateswa na madawa ya kulevya? Ni wangapi ambao wanateswa na pombe, mpaka analala kilabuni, mpaka analala baa? Ni wangapi ambao wameteswa na sigara, mpaka usiku anaamka anawasha sigara, anavuta sigara. Anapotembea muda kidogo anatembea na sigara, anatembea na kiberiti. Lakini Mungu amekutoa huko, Mungu amekuwezesha na amekupa neema, Amekupa fursa ya kuingia nyumbani mwake. Na ndio maana unapotambua hili, lazima unaandaa sadaka yako ya kuingia malangoni pa Bwana. Na sadaka namna hiyo Mungu anaipokea moja kwa moja, kwa sababu umetoa kutoka ndani ya moyo wako na ukasema hiki nampelekea Mungu sadaka kwa kuniwezesha kuingia kwenye malango yake. Unaweza usielewe sana, kwa watu ambao washaugua kwa muda mrefu, ameugua mwezi mmoja, miezi miwili, miezi 6, mwaka mmoja. Kuna mazingira anafika anatamani kwamba siku nikipona sitakosa kanisani, siku nikipona nitakuwa naenda kanisani. Kwa nini? Amekuwa amemiss ibada, amemiss kule kukutana. Kwa hiyo unavyoona kila Jumapili unapata neema ya kwenda ibadani, au kila katikati ya wiki unapata neema ya kuingia nyumbani mwa Bwana. Si kitu chepesi, sio kitu cha kawaida, ni neema ya Mungu ambayo iko juu yako, na wewe unatakiwa sasa uweze kumtolea Mungu aina ya hiyo sadaka, na utaona mambo ambavyo yanaweza yakasonga mbele. Tusome kitabu cha Kutoka 23:15. Unaweza kuona kitu cha namna hiyo. Kutoka 23:15. Maandiko yanasemaje? Utaadhimisha sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu kwa siku 7. Utakula mikate isiyotiwa chachu kama nilivyokuagiza. Nasemaje? Fanya jambo hili kwa wakati uliopangwa katika mwezi wa Abibu, ndio mwezi wa 4, kwa sababu katika mwezi huu walitoka Misri. Katika mwezi huu walitoka Misri. Okay, anasemaje tena? Mtu yeyote asije mbele yangu mikono mitupu. Angalia, Mungu anasema sasa kwamba nyinyi mlikuwa kwenye nyumba ya utumwa. Nyinyi kuna wakati mlikuwa mnachoma tofali kwa majani mpaka tofali zinaiva. Ninyi mlikuwa eneo ambalo hamna taarifa, hamna hata nyumba yenu. Mlikuwa mmefungwa, mlikuwa ni wafungwa, lakini nimewafungua kuwatoa Misri na kuwaleta Kanaani. Kwa mantiki hiyo, usije nyumbani mwangu ukiwa mikono mitupu, kwa sababu alijua kwamba amewabarikia, alijua kwamba wanavyo, alijua kwamba hizo mali za kwenda nazo kanisani wanazo. Kwa hiyo unaona Mungu anachotufundisha hapa, unaona Mungu anachokielekeza kwa kusisitiza kabisa ya kwamba mtu yeyote asije mbele yangu mikono mitupu, mikono mitupu. Kwa jifunze, itakusaidia sana. Usiingie kwenye nyumba ya Mungu ukiwa mikono mitupu. Jifunze kumtolea Mungu sadaka ya kuingia kwenye malango, na sadaka hiyo itoke ndani ya moyo wako na usilazimishwe na yeyote yule. Wewe mwenyewe kwa moyo wa kupenda ipeleke sadaka ya namna hiyo. Angalia mzee Yethro ambaye alikuwa ni baba mkwe wa Musa. Alipoenda kumuona Musa hakwenda mikono mitupu, alienda pamoja na sadaka mbele za Mungu. Maandiko yanasema, angalia Kutoka 18:12, maandiko yanasema hivi: kisha Yethro baba mkwe wa Musa akaleta sadaka ya kuteketezwa na dhabihu nyingine kwa Mungu, naye Haruni pamoja na wazee wote wa Israeli wakaja kula chakula pamoja na baba mkwe wa Musa mbele za nani? Mbele za Mungu. Alienda na sadaka akatoa mbele za Mungu, na baadaye mazungumzo yakaendelea. Angalia, kuna kitu ambacho Mungu alimfunulia Yethro ili kimsaidie Musa pamoja na taifa lake. Kwa hiyo unapokuwa umeenda na sadaka mbele za Bwana, unapoenda umeenda na zawadi mbele za Bwana, kuna kitu ambacho Mungu atakusemesha, kuna idea ambayo Mungu atakupa, kuna wazo ambalo Mungu atakupa, kuna kitu ambacho Mungu atakusaidia. Kuna eneo ulikuwa huwezi, Mungu anakusaidia. Si wewe tu, inaweza kuwa ni chanzo hata kazini kwako akapata mpenyo, kwenye familia yako akapata mpenyo, sehemu unayotumika pakapatikana mpenyo. Kwa nini? Kwa sababu uliingia nyumbani mwa Mungu ukiwa na zawadi na Mungu anakupa wazo. Angalia Yethro alipoingia nyumbani mwa Mungu akiwa na sadaka za kuteketezwa, anapata wazo. Ukienda kusoma hapo unaona kwamba jinsi ambavyo Musa alivyokuwa anawahudumia wale watu, aliwaambia wazi, akasema, Musa, hii njia unayoitumia ya kuwahudumia watu, hakika utakufa wewe pamoja na taifa, utadhoofika, Hautasonga mbele. Akampa idea, akampa mipango, akamuingiza darasani, akamweleza. Ashukuriwe Mungu, Musa akapokea lile darasa, akapokea ile mafundisho, akayafanyia kazi, na ile kazi ikawa ni nyepesi. Alifunuliwa alipokuwa kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, usije ukapuuza sana. Kuna vitu ambavyo vimefichwa vitafunuliwa kwa aina hii ya sadaka. Kuna vitu ambavyo ulikuwa hauvielewi vinafunuliwa kwa sababu ya hii aina ya sadaka. God bless you. Endelea kufuatilia mlolongo wa maeneo muhimu ambayo unatakiwa uyatolee sadaka. See you kwenye video inayofuata. Naitwa Pastor Aloyce wa kanisa la Disciples Community Church DCC. Tupo Kisesa jijini Mwanza, karibu na kituo cha mafuta cha PKM.